Refresh.
Alright, so turudi kitaani na siku ambayo tumekuwa tukisubiri for a very long time ni leo, ambayo ni grand finale ya Cheka Tu Comedy Search inaenda kufanyika pale Mlimani City leo, na tutajua mshindi ni nani, nani ndo anaondoka na ushindi and all that. Na throughout this week, kama umekuwa ukifuatilia Refresh, tumejaribu kuzungumza na baadhi ya washiriki ambao wamekuwepo ambao wapo katika shindano hili na wamekuwa wakieleza changamoto zao, how ready they are kwa ajili ya siku ya leo na vitu vingine vingi.
Kwa majina mimi naitwa Eliudi Samueli Mwakasege, alimaarufu kama MC Eliudi, natokea Mbeya the Green City, homeboy fulani Nyakyusa mwingi. Hiki kitu kiko serious sana, na ndio maana kuna watu wametoka, na ndio maana hata sisi kuna watu ambao wametoka Mbeya wamepungua. Mchuano huu uko serious, hakuna mtu anaweza akaanza kutuhudumia sisi. Tunakula vizuri, hicho lazima waelewe, tuko kwenye hoteli nzuri. Hawezi mtu akapoteza hiyo hela yote, tumekaa hapa zaidi ya mwezi alafu ashindwe kutoa hiyo zawadi ambayo ipo. Mimi naamini kila kilichotamkwa ndicho kitaenda kufanyika. Mkono wa Bwana uko na sisi. Watumishi wa Mungu hatuwezi kuja hapa alafu tupawe hapana chochote. Hapa pana pesa ziko hapa, na waje tu washuhudie mtu, sababu atakabidhiwa pale siku ya fainali ili waweze kuamini. Mimi naamini Wasafi Media ni kubwa sana. Cheka Tu ni platform kubwa, haiwezi kufanya vitu vya Kiswahili. Kwa hiyo waache mitazamo hiyo, wawaruhusu watoto wao wafanye usubutu kwenye jambo hili. Pana pesa ipo.
Anaitwa Leonard Datus Butindi, kwa usanii ni Leonardo, ni mshiriki kutoka Dodoma, Capital City, mji mkuu, nawakilisha Ikulu, nawakilisha Bunge na namba ya ushiriki ni 018.
Binafsi umejiandaaje kwa matokeo yote ambayo yatatokea?
Kwa sababu nimekuwa kwenye tasnia katika sehemu tofauti tofauti, naamini safari bado inaendelea, comedy haitoishia hapa, nitapambana katika sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo haitonikatisha tamaa, sababu mwanaume umeumbwa kupambana, lazima nitaendelea kupambana kwenye sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo nitakuwa vizuri tu. Nitaumia kufeli kwa sababu milioni 10 ni pesa nyingi sana, ila lazima maisha yaendelee.
Jaji ambaye anatupa changamoto watu wengi ni Baba Levo. Unajua Baba Levo hana unafiki, yani hataki kukufanya sijui akupambe pambe, kama hujui ni haujui anakuchomoa, anakuambia utang'oka. Kwa hiyo anakung'oa. Yani kwa hiyo Baba Levo ni changamoto sana, tofauti na Koi na jaji mwingine anayekuwepo. Koi anajaribu kukupa moyo, Baba Levo huo muda hana.
Kitu walichokianzisha ni kikubwa sana, kwa sababu sidhani kama kulikuwa na shindano kama hili la comedy kitaifa kama hivi, kwa sababu imeenda sehemu mbalimbali, taifa zima limehusika na inaonyeshwa Wasafi TV, taifa zima na Afrika nzima wanaona. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, nawapongeza sana na naomba kitu kiwe endelevu, kwa sababu kuna wengine wamekosa fursa na wanatamani kuja kushiriki nao. Kwa hiyo next time, yani kiwe endelevu.
Ili wajue kwamba hiki kitu sio maigizo, ni real. Waje pale Mlimani City. Waone ambavyo sisi tutakwenda kufanya. Kwenye Kiingereza hiki nimekishika kila siku na kirudia rudia. We going to shut the city down. Yani tunaenda kunyamazisha mji. Sisi Cheka Tu is the future. Kwa hiyo hiyo Kiingereza hicho nimekishika sana hapo. Kwa hiyo nawaahidi kabisa, njooni Mlimani City hiyo tarehe 1, mtaenda kuona na mtaenda kuamini hiki ambacho tunakisema sasa hivi.
Refresh.